Sura ya 9 mstari wa 6 nao nasema, kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kiufalme utakuwa mabegani mwake, naye jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Bwana Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kwa ajili ya kuwapatanisha wanadamu na Mungu. Ni kwa kuwa mwanadamu wa kwanza alimkosea Mungu, naye Yesu akaja kutafuta kilichopotea ili mwanadamu asihesabiwe dhambi ili ya mwanadamu wa kwanza.
Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 19 nao unasema, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanishi.
Yesu alizaliwa ili awe mkombozi na fidia ulimwenguni, kwa kuwa damu ya Yesu haifananishwi na damu ya kuku, kondoo, ng'ombe wala njiwa wala ya kiumbe chochote.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 18 hadi wa 19. Nao unasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, ili mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, kwa damu ya thamani ya kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo.
Na sisi Wakristo wa sasa tunapaswa kusherehekea na kufurahia kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na kumruhusu aishi ndani ya mioyo yetu. Na tumlee vizuri mtoto Yesu Kristo kwa kuacha matendo mabaya ili aweze kukaa na kuishi ndani ya maisha yetu.
Mambo ya kuzingatia wakati wa kusherehekea sikukuu ya Krismasi. 1.
Tambua ya kwamba Mwokozi amezaliwa kwenye maisha yako.
2. Boresha uhusiano wako na Roho Mtakatifu.
3. Krismasi siyo siku ya kufanya maovu kama vile kunywa pombe, uasherati, uzinzi na magomvi.
4. Fanya tathmini ya Yesu ndani ya maisha yako.